Katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Ni siku nyingine njema ambayo imempendeza Bwana. Ni siku ambayo tunakwenda kushuhudia agano la Bwana likifanyika mbele ya madhabahu. Wapendwa wetu wawili ambao wameingia agano jipya la kwenda kuwa mwili mmoja, wanakwenda kudhihirisha mbele ya madhabahu ya Mungu, mbele ya mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Leo ni siku yetu my love, na kuvika pete leo wangu ubavu, tupendane maisha ni uvumilivu, upendo uwe wa kiasi, ondoa wivu, walimwengu wasijevunja wetu upendo, Mungu Mwenyezi aulinde wetu upendo, kati ya wengi mekuona wewe mzuri, ondoa hofu, kiburi, wivu na jeuri, tupendane mpaka mwisho wa dahari.
Ama kweli kuna raha katika mapendo. Ukiwa katika Bwana ukampata yule umpendaye, yule wa moyoni kabisa, yule ambaye Bwana kakuchagulia, kuna raha, kuna furaha duniani na hata mbinguni malaika wanashangilia. Haleluya.
Ndiyo kwanza tumeanzisha hii safari, jiepushe makundi na ufahari. Mwenyezi Mungu anakusudi nasi leo kutufanya tuwe pamoja maishani, uaminifu na ibada ya matoleo, tutapata baraka zake toka mbinguni, ni baraka kwake Mungu ya upeo, atasimama na sisi kwenye agano, tusimame na maombi kwa imani.
Wapendwa katika Kristo, ni siku njema kabisa ambayo imempendeza Bwana. Katika madhabahu hii linafanyika agano ambalo linaenda kudhihirisha upendo wa Yesu kati ya nafsi mbili za watu wawili tofauti wanaokwenda kuungana na kuwa kitu kimoja. Haleluya.
Maisha ya ndoa sio rahisi, tumwombe Mungu Baba tuongoze, tuepuke majaribu yake shetani, tushiriki ibada kanisani, tukijaliwa watoto wende shuleni, wasisahau elimu ya mbinguni. Elimu ni ufunguo wa maisha, ibada ni funguo ya peponi. Watumishi msimame kutuombea, tusije kuingia majaribuni.
Haleluya. Ni jambo la kumpendeza Mungu watu wawili waunganapo na kuwa kitu kimoja, kutimiza andiko. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie afya njema, maisha marefu, uvumilivu.
Nimekuchagua wewe my love, wewe ndio tulizo la moyo wangu, kipenzi cha moyo wangu toka kwa Mungu.
Kati yetu lisimame neno la Mungu, epuka kusikiliza ya walimwengu.